Tunatafutaje, tunapata mshikamano vipi?
Ndio.
Na kikubwa tu ni kwamba tunazungumzia mustakabali au majaliwa au kesho ya nchi yetu na jinsi gani kama nchi tunaweza tukaishi. Kwa hiyo ni vema watu wakazingatia kwamba tunapigania kuwa na nchi ambayo ni bora zaidi, nchi ambayo mtu utaifurahia kwamba unaishi, nchi ambayo itakupatia heshima kama mwanadamu, kuwa mtu katika watu na sisi kuwa watu katika watu.
Mhm.
Kama nchi, wananchi wa Tanzania tukiwa watu katika watu, ni heshima kubwa zaidi. Kikubwa tu ni kwamba tujiulize, tunakuwa na miaka hii 61 ya uhuru, 62, tujiulize tuko wapi na tuangalie tuko wapi, kwamba kutokana kwa sababu katiba ambazo zimetuongoza kwa miaka 60 na wenzetu mataifa mengine ambayo tulipata nao uhuru miaka hiyo, hali zao zimekuwa njema zaidi. Yani nikizungumzia mataifa mengi sana ambayo ni nje ya Afrika, ukiangalia hiyo Singapore, hiyo Malaysia, wengine hao wenzetu wamefanikiwa kubadilika kabisa. Sasa sisi hali yetu bado ni ile ile, ni omba omba. Tulisema kwamba tuna maadui watatu: maradhi, ujinga na umaskini. Bado maadui hao hawajaondoka na uoni wakiondoka, mfumo tulioweka wa kuweza kutuongoza au kuweza kututoa hapo. Baadaye tukasema tunataka vyama vingi, lakini ambacho kilipendekezwa kifanyike mwaka 92, 91, 92 hakikufanyika, na mwisho tukaja na mabadiliko ya viraka vya kwenye katiba ambavyo bado vimesababisha kwamba tatizo limekuwa kubwa zaidi. Na kibaya zaidi ni kwamba saizi kumekuanza kupandikizwa tofauti za kidini, za kuona kwamba tunamwangalia rais ni dini gani. Kwa hiyo watu wakikosoa kile ambacho anatenda, watu wanataka kukifanya kwamba kionekane anayepingwa ni kwa sababu ya dini yake, wakati alichokitenda akikuwa na hata chembe ya dini. Ilikuwa pengine mtu amekosea, pengine hakuelewa kitu, pengine ameelewa lakini kwa makusudi akajua mtanifanya nini, akaamua afanye alivyofanya. Lakini unakimbilia njia gani ya kuweza kujilinda? Utaleta udini, utaleta ukanda, utaleta vyama, au utafanikiwa kuwanunua vyama vingine, baadhi ya vyama ukawatumia na kuwagawanya watawale, wagawanye. Hiyo ni wagawanye ili watawale, ni falsafa ambayo inatumika sana, na watu wanapoteza picha halisi kwamba tunataka Tanzania ipi. Sasa katiba kwa sehemu kubwa huwa haiangalii chama, mbali ya kwamba inaweza kuwa inachukua au inabeba pengine mawazo ya watu wa mitazamo ya vyama mbalimbali, au chama fulani kapigania kwamba kitu fulani kiwepo sawa, lakini mwisho wa siku ni mwongozo ambao utafuatwa na kila mtu. Chama hiki kilichoko madarakani leo na chama kingine ambacho kitakuwepo. Lakini cha msingi ni kwamba unakuwa umeweka utaratibu ambao utahakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ni ya kidemokrasia. Kwamba sio kwa sababu wewe uko madarakani leo, sisi wengine tukikuona wewe tunatetemeka, tunaanza kujikojolea, au tunashindwa kunyamaa, hatuwezi kusema tukasema, au tulikuwa tunaogopa kwamba kuna mtu atakuja ugonga mlango usiku na kutuchukua na kupotea. Sasa mambo yaliyotokea hii miaka 2015 mpaka 2020 au na mengine yanaendelea, ilikuwa ni funzo kubwa, angalau kila mtu ajue kwamba hauko salama. Unaweza ukafanikiwa kulamba viatu vya mkubwa, lakini siku mkubwa huyo atakapotaka kuingiza pengine vidole machoni, ukasema hapana, akaamua kukushughulikia, au kule kujilamba kwako kutasahaulika. Kuna watu walipigana kabisa, wakasema hata watakuwa na goli la mkono, watashinda hata kwa goli la mkono, na kweli wakasababisha watu wakashinda kwa goli la mkono. Miaka miwili baadaye walikuwa hawako tena, sio viongozi, walionekana ni maadui. Nakumbuka alimpata Nape, Baadaye hata mzee Kinana ambaye alikuwa ni kampeni manager wa nguvu kweli kweli, watu wanapambana kwamba Magufuli awe rais, baadaye naye hata akatolewa, ikaonekana kwamba ni adui, simu zao zinadukuliwa, zinasikilizwa. Sasa ili kuondoa haya yote, ndio maana huo mtu anataka kuwa na katiba ambayo inafanya serikali iliyodhibitiwa. Lengo la katiba ya kidemokrasia ni serikali ambayo madaraka yake yamedhibitiwa maana yake yana mipaka. Una vyombo na mihimili ya kuongoza nchi ambayo inachungana, kwamba mtu asikiuke madaraka yake, na wale watu katika hiyo mihimili wanajiona sio dhalili kwa muhimili mmoja. Yaani mahakama haiwezi kujiona dhalili kwa muhimili wa utendaji serikali. Bunge haliwezi kujiona ni dhalili kwa muhimili wa serikali wa utendaji au kwa mahakama, bali kila mtu anafahamu kwamba madaraka yake yamedhibitiwa na yeye vile vile ana jukumu la kuuchunga muhimili mwingine usikiuke mipaka au usikiuke madaraka yake. Sasa yaliyotokea yamekuwa ni hayo ambayo sasa licha tu kwamba una muhimili ule mmoja huo wa utendaji ambao ni serikali, lakini yule kinara wake ndio kila kitu analofanya, wewe hutakiwi kupinga. Sasa ndio maana tukaonekana kwamba tuwe na katiba mpya. Haya yalishazungumzwa kwa muda mrefu. Mwaka huo 91 tumezungumza kwenye tume ya Jaji Nyalali, tukazungumza mwaka 98 kwenye tume ya Jaji Kisanga. Wengine maoni yetu kwenye tume ya Warioba ya kusikilizwa, kwa sababu tulipeleka sisi wengine ya kwetu tulipeleka tukaambia ya kusikilizwa kabisa, hata ya kusomwa. Na wengine huwa tuna hasira na ile ya Warioba, kwa sababu mimi nimekaa Morogoro wiki nzima na watu zaidi ya 40, tumepitia kifungu kwa kifungu na kutoa maoni yetu, mwisho wa siku naambia vitu havikusomwa. Kwa hiyo ilikuwa ni inasikitisha, lakini ilikuwa ni vema tuangalie sasa hapa tulipo. Haya ya bandari kama kwa mfano yametuonyesha umuhimu wa kuwa na katiba, katiba madhubuti, katiba ambayo inatoa mwelekeo na mwongozo mzuri wa kuweza kuongoza nchi yetu kwa mapenzi ya nchi yetu. Mimi mara nyingi huwa napenda kuambia watu, kama unaipenda Tanzania, angalia watoto katika nyumba yako au majirani zako, wewe unataka waishi Tanzania ipi? Tanzania ambayo ni kwamba wao watakuwa ni bora zaidi, watakuwa na fursa ya kuweza kukua na kuwa na nchi ambayo itaheshimika na kuondokana na huu udhalili ambao sisi kwa sehemu kubwa tumeshindwa kuuondoa, kwamba bado tunaishi katika nchi ambayo ni ombaomba miaka 60, lakini angalau tuwapatie fursa wanetu na wajukuu zetu na vitukuu vyetu wawe nafasi ya kuishi katika Tanzania ambayo ni bora, na watakuwa ni kwamba watahesabiwa kuwa watu katika watu. Sasa haya yalikuwa ni mambo ambayo ungeyategemea, lakini ambayo tumeyaona hivi sasa imekuwa ni watu ambao wanaangalia, wamekubali wasiangalie mbali ya pua zao, wanaangalia tu kwamba watapata kitu gani leo. Amefanikiwa kuitwa pengine kwenye kikao cha siri, akazungumza na mkubwa au na watu fulani, akaahidiwa kwamba matatizo yako ulionayo tutayatatua mara moja, lakini wewe niunge mkono au wavuruge wale, basi ukafanya hivyo. Kwa hiyo umeona kumekuwa na mgawanyiko mkubwa sana, na usingetegemea kwamba una vyama 20 na visui na viwili na vingapi vya siasa, kunatokea kwamba vyama sijui kama 18 19 vinaunga mkono chama tawala. Na unajua kwamba pengine huo msimamo ambao ajenda ambayo inasemwa ina lengo la kuhakikisha kwamba nchi hii haiwezi kuwa na katiba mpya. Inataka kwamba tuendelee kwa mfumo huu, tuwe na uchaguzi mwakani na mwaka kesho kutwa chini ya katiba hii iliyopo hivi sasa. Nimesikia juzi Bwana Nondo alikwenda alisema walioyapata kule nani huko Mbeya huko kwenye uchaguzi juzi juzi hapa, sijui jimbo la Ileje sijui la wapi walifanya.
Kura zao unaambiwa kituo kinawapiga kura 70, lakini kura zimetajwa pale kwamba huyu kapata zaidi hata ya zile ambazo za watu walijiandikisha. Halafu utegemee kwamba katika mazingira hayo na wewe utashiriki tena huo uchaguzi wa mwakani, mwaka kesho kutwa, ambao tena umeambiwa mwakani kuna mkwe atahakikisha kwamba yale ya 2019 yatatokea. Na kwa maana hiyo kama ilitokea vile vile yaliyotokea Ileje au yaliyotokea huko Mbeya juzi ndio ambayo yatatokea wapi? Yatatokea 2025. Alafu utegemee kwamba utapata wangapi? Wakati ule mwaka 2020 wengine walitegemea kabisa angalau baadhi yao watafanikiwa kuchomoka waingie bungeni. Hawakuingia, wako nje. Sasa hao wengine wanaamua tu kwamba bwana tumwache huyu aende tuende naye hivi hivi. Nadhani manake umeamua kumpenda mtu fulani mmoja kuliko kuipenda Tanzania. Na hali ya Tanzania hivi sasa ni mbaya. Sisi wengine ambao tulipata nafasi ya kuona dunia na kuishi na wenzetu ambao walikuwa maskini, lakini sasa mataifa yao ni matajiri sana. Hatuwezi tukawa tunaendelea kuwa watu ambao tunalalamika lalamika na tunajiona kwamba sisi tunanyonywa, wakati tumeruhusu tunyonywe. Tumeruhusu tunyonywe. Zamani wakoloni walitufanikiwa kututwaa na kutawala kwa kuingia kwa mikataba ya uragai, ndio ya kina Chifu Mangungo. Sehemu nyingine kulikuwa na vita, walikuwa wamepigana na wakina Mkwawa, wamepigana na kina Milambo, wamepigana na kina Isike, wamepigana na hao watu sehemu hizo. Baada tena wengine maskini wakapigana vita vya Maji Maji kutaka kuwaondoa hao watu. Tulikuwa na historia ya watu kwamba ambao hawakubali tena kukaa chini ya watu, lakini mwisho wa siku tukawa tumetawaliwa. Sasa huwezi ukakubali tena tukaendelea kuwa na hali kama hiyo. Tumepata uhuru sawa, tutegemea kwamba tutakuwa tuna maisha bora zaidi. Watu wetu, huwezi ukawa na miaka 60 alafu ukaendelea vile vile kuwa mtu oehae omba omba. Ni aibu kwako wewe. Sasa mfumo uweze, wanasema kwamba kuwa kama kuwa taira au na nini, ni kufanya kitu kile kile kwa mbinu zile zile ukategemea matokeo tofauti, wakati hicho kitu ulichokuwa ukifanya kila siku ukifanya kinakuletea matatizo. Kama una goalkeeper mbovu, huwezi ukasema tuendelee kuwa na goalkeeper huyo alafu utegemee kwamba hamtafungwa. Yanatumia mfano wa mpira. Lakini huwezi ukawa na watu pengine ambao hawana maono, hawana uthubutu, hawana vile vile mbinu za kuhakikisha kwamba tunaondoka pale, ukategemea kwamba mambo yatabadilika. Na vile vile huwezi kuwa na katiba ambayo inasababisha kwamba watu wasiwajibike, watu wasichacharike, watu wasihakikishe kwamba nchi yetu inatawaliwa inavyotakikana, kila mtu akafanya kazi akawajibika na tukasonga mbele. Alafu ukasema ukategemea kwamba hali itakuwa ni njema. Na bahati mbaya ambacho kimetokea hivi sasa, sasa tunataka kiongozi au rais atakayeweza kukopa zaidi, kuomba zaidi, misaada zaidi. Maana yake sasa kupata misaada hiyo ndo sifa. Badala ya kusema kwamba tutakuwa wazalishaji zaidi, tutaweza kuajiri vijana wetu wengi zaidi, tutawapatia fursa za kufanya kazi, waweze kuzalisha pesa hapa hapa, tutawatoza kodi, serikali itaweza kujiendesha, na kwa maana hiyo hali zetu za uchumi zitaweza kuwa nzuri, kwamba itakuwa ni taifa la wazalishaji na wauzaji wa bidhaa nje. Watakuwa wamefungua fursa nyingi za ajira katika nchi yao, ili watu waweze kujiajiri na kusonga mbele, maisha yabadilike, liwe taifa la neema. Wengine wanasema nchi ya maziwa na asali, kama ambavyo Mungu ametujalia. Tuna rasilimali nyingi sana tunazo, lakini mwisho wa siku ni kwamba tunaona hata hizo hatuzithamini. Tumeachia kwamba watu waje wachukue ile chagulaga. Sasa ni mambo gani haya ambayo tunataka nchi yetu iweje? Sasa ndio maana ni muhimu sana katika baada ya kuwa na hicho kitu watu kuzika tofauti zao, Nimemsikia mama Ananilea Nkya anasema watu waangalie mbele zaidi na waangalie kwamba vyama vishindani na nini. Ni kwamba hata kwenye CCM na nini, ningependa kuwarai na kuwasihi kwamba tuangalie tunataka Tanzania gani mpya, Tanzania gani ambayo tunaitaka, ili kwamba tuweze kujiendesha kwa namna inayofaa. Leo CCM yuko madarakani, kesho hayupo, baadaye tena naye CCM anarudi, anaendelea. Zambia tumeona wakati ule tunapigania hivyo nani, tume ya Nyalali inakuja kutuhoji pale chuo kikuu mwaka wa 91 au mwezi Novemba. Kaunda alikuwa ni wiki Kaunda ameshindwa uchaguzi huko Zambia, ameshindwa. Wameshabadilisha marais wengi tu, wamekuja wengine wabaya zaidi, lakini wengine ambao ni wazuri. Nchi imepata uzoefu kwamba kwa hiyo kuna uwezekano kama chama kikawepo leo, kesho kikaondoka, kikarudi, kikaondoka, au wakaja wengine, sawa, lakini nchi haijafa au haijapotea. Kwa hiyo yale maneno ya uongo kwamba hawa wapendi amani na nini, kuwatia watu hofu, sio kweli. Na sisi vile vile ni kwamba tukiwa na katiba mpya tunaweka utaratibu tu, maana yake tunaweka utaratibu mzuri wa namna ya kuweza kujiongoza. Sasa ilibidi kwamba watu wazungu wanatumia neno ego, kwamba kuna watu wengine hapa sasa mimi siwezi kukaa na fulani, siwezi kumsikiliza fulani. Lakini ningependa kwamba kutokana na mapenzi yako kwa Tanzania, kutokana na uraia wako kwa Tanzania, kutokana na uaminifu wako kwa Tanzania, ingebidi hizo tofauti ndogo ndogo za kama fulani na fulani tuzizike, tuweze kukaa chini na kuweza kupata katiba mpya. Sasa wengine tunapigania kwamba tuwe na bunge la katiba ambalo mwisho wa siku ndio litapitisha, atatuandikia katiba hiyo, iwe kama hiyo kusanya kusanya kokote kule utakusanya kwamba wachukue sehemu ya Warioba, wachukue sehemu ya nani, sawa. Lakini mimi huwa nadhania kwamba kuna swala la msingi sana ambalo linakwepwa sana na bado maana yake tutakuwa tunaahirisha tu, tunaahirisha kwenda haja. Maana nani, nakumbuka Bwana Rwekamwa Rweikiza alimwambia Jaji Nyalali mwaka huo 91 wakati alipokuja kutuhoji pale chuo kikuu, akasema kuahirisha vyama vingi sasa na mtu kuahirisha kwenda haja. Sasa na hii la kuahirisha, utaka kuahirisha katiba sasa na mtu kuahirisha kwenda haja, utafanya ujanja mwingi, lakini mwisho wa siku utakwenda. Lakini sasa ni kwamba tuangalie namna ya kuweza kutatua tatizo la au kupata uamuzi wa Tanzania kuhusiana na muungano. Tunataka muungano upi? Tunataka kama kweli muungano tunautaka, na kama tunautaka wa upi? Kama hatuutaki tuambiane mapema, shika shika lako tusijuane, kwa heri kwa heri mpenzi, tutaonana walimba wanamuziki hao. Sasa anasema kama umepata bwana wa kuishi naye na mimi nimepata wangu wa maisha. Kwa hiyo inaweza tukafika huko. Lakini swala tu ni kwamba na sisi tuamue kwamba lazima tutoe uamuzi kuhusiana na swala la muungano. Wengine watasema kwamba Warioba ametoa jibu, mimi nadhani sio sahihi. Ni vyema hilo likaamuliwa na wananchi katika kura ya uamuzi, ili tuondokane na malalamiko haya kusema kwamba muungano wenyewe sisi hatuutaki, hatujawahi kuulizwa kama wananchi kama tunautaka. Kwa hiyo ni vyema tu ikapigwa kura ya uamuzi kwamba tunataka muungano upi. Lakini kuna haja vile vile ya kufanya mabadiliko makubwa ya mfumo wa uchaguzi mkubwa sana. Kwa sababu gani? Hata kama tunataka kupata bunge la katiba chini ya mfumo huu wa sasa, bado ni kutegemea yale yale ambayo yalifanyika miaka ya nyuma, hata imefanyika juzi huko Mbeya, ambayo yatajitokeza kwamba watu watafanya nini? Yani mfumo umeshakuwa rigged, umeshavurugwa. Wale ambao kama ni wacheza kamari, yule mwenye mitambo ya nani ya kuendesha ile kasino ameshaweka formula kwamba wewe uje usije, kila ukiingiza umepigwa. Kwa hiyo ukiamini kwamba utashinda itakuwa ni kujidanganya. Ni kama ambavyo tuliwaambia majaji kwenye kesi ile ya Bob Chacha wangu ile ya Madedi, unaambia kabisa kwamba hii tayari hawa watu hawezi kuwa na uaminifu wote. Wakasema hapana bwana, akiapa tayari ameshaachana na chama. Ilikuwa ni kwa kweli ilisikitisha sana. Yaani na mimi nikawauliza, je, nyie ni wageni hapa Yerusalemu? Yaani maana yake Yerusalemu ya Tanzania, kwamba tuna uzoefu wa namna ambavyo uchaguzi zimeendeshwa, mambo yanavyovurugwa, polisi wanaingilia, usalama wa taifa wanaingilia, viongozi wa siasa wanaingilia, na mwisho wa siku matokeo ni hayo.
Masanduku yanachukuliwa, basi alafu wanakuambia nenda mahakamani, mahakamani ushahidi huna. Sasa ndio masuala msingi ambayo tunatakiwa tuyaweze kuyafanya. Lakini ambacho nilikuwa napenda ni kwamba lazima tu rise above petty politics na petty interest. Tuangalie Tanzania yetu tunayoitaka. Tuangalie kwamba mimi napenda mtu hata usiku huu au popote pale alipo angalie hivi mwanae, mjukuu wake, anamtakia nini, aishi katika nchi gani? Nchi hii ya watu ambao mgao wa umeme ni unawatesa, na watu wanaaminika kwamba pengine wengine wamekorofisha mitambo makusudi huko ili wauze majenereta yao, wanawatesa Watanzania kusababisha upungufu wao, wanaita upungufu au mgao, ili watu waweze kufanya biashara na kuwatesa watu, kwamba saizi kuna matatizo ya dola, fedha za kigeni hazipo, na hatuwezi tukaambiwa wazi moja kwa moja tatizo ni kitu gani, lakini tunaambiwa kwamba kuna upungufu, au wengine sasa kwamba wamefanya nini, wanahodhi, kwamba wanahodhi dola. Sasa haya ni mambo ya ajabu, maanake hapo kuna ndio mambo ya uhujumu uchumi hayo, kama ni kweli ni hivyo. Lakini imekuwa tukafika huko mpaka watu wakafikiria kuanza kuhodhi dola. Sasa ni haya mambo ambayo inaonekana kwamba huenda maanake kuna tatizo kubwa sana la namna ya kujiongoza. Sasa haya ni mambo vyema tukayatatua kama taifa kupitia kuwa na katiba mpya. Ukisha kuwa na katiba mpya, maana yake umeweka msingi wa namna ya kuweza kujiongoza. Haimaanishi siku hiyo ukiweka katiba kwamba chakula kimeingia mezani, lakini kwamba umeweka msingi sasa wa namna ya wewe kuwa na uhakika kwamba kazi yangu nikienda kazini nipo salama, nyumba yangu nilionayo haitachukuliwa, hewa yangu nayoivuta itakuwa safi, maana yake kuna haki ya kuishi katika mazingira safi na salama, kwamba polisi hawatanishika na kunitupa tu ndani alafu mimi nisijulikane, au nitachukuliwa nitatupwa huko, nitaambiwa kwamba nimechukuliwa na watu wasiojulikana, au ajira yangu na shamba langu halitachukuliwa kienyeji, mifugo yangu haitachukuliwa kienyeji kwa sababu mbabe fulani ana nafasi, kwamba vile vile rasilimali yetu za pamoja, yawe madini, ziwe sijui bandari, yawe maziwa, yawe wanyama, wanyama pori, hao watatunzwa kwa namna inayostahili. Kwa hiyo ni kwamba na mimi nitatozwa kodi kwa misingi inayoeleweka. Halafu kwamba watu wote watalipa kodi, kwa sababu watu wengi saizi mpaka wafahamu kwamba yani sheria hii ambayo inasema kwamba ibara 13 ambayo inasema kwamba binadamu wote ni sawa na kwamba watu wote ni wana haki sawa mbele ya sheria. Hawajui kwamba rais kwa mujibu wa sheria za nchi yetu alipi kodi. Sasa kama mtumishi nambari moja alipi kodi, sisi wengine kwa hiyo tunalipa kodi? Unaambiwa sijui na majaji na nani hawalipi kodi. Sasa hiyo ni nchi gani hiyo ambayo kwamba kuna watu fulani hawalipi kodi lakini wengine wote walipe kodi? Sasa yani lazima uweze kuweka mazingira sawa. Marekani rais analipa kodi. Trump ametumia ujanja wake, anasema anatafuta vile na biashara zake namna ya kuweza kulipa, kwa sababu alikuwa apokee mshahara ule wa urais, kwa hiyo huwezi kumnali, lakini biashara zake kule alikuwa anakwepa kwepa, ndio maana wamemwandama kweli kweli. Lakini wakina Obama wamelipa kodi, nani amelipa kodi? Kwa hiyo ni vema na sisi tukawa na taifa kwamba kila mtu analipa kodi, anayestahili kulipa analipa kodi. Ambaye alipi kodi ni yule ambaye ni nini, si mfanyakazi ambaye hana nani, hajafikisha, pengine ni mtoto mdogo. Sasa lakini ukiwa na taifa la kwamba kuna watu wengine ni wana haki zaidi kushinda wengine, si sawa. Sasa ndio masuala ambayo yanatakiwa tukae kama taifa tuweze kuyaweka sawa. Sasa mimi nilikuwa napenda kuwaomba hawa wenzetu au kuwasihi na sio kuwahimiza na sisi wengine wote vivyo kupambana, tusiwaachie tu watu wachache kwamba tunataka katiba mpya. Sauti za kudai katiba mpya ziongezeke kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo namna gani tunafanya hivyo? Ni kwamba sauti ziongezeke. Vijana ni wategemea wao mstari wa mbele zaidi, kwamba wajue kwamba wao, ukiangalia tukianza kupiga hesabu kwamba miaka 50 baadaye watakao kuwepo ni vijana zaidi kushinda sisi ambao ni wazee. Maana yake tutakuwa tumefanya nini? Tumeshapukutika pengine.
Mungu akitujalia, akituruzuku uhai zaidi, tutasema haleluya. Lakini swala ni kwamba wao tunawazungumzia wao zaidi. Hii katiba inalenga zaidi kuwafanya vijana wawe na nchi bora zaidi. Wawe, ni wao. Kwa hiyo wao ndio ambao ni wadau wakubwa, ni wadau nambari moja. Lakini sisi wengine ni wadau kwa sababu ni kwamba tuna watoto na tuna wajukuu, na tungependa kwamba nchi yetu iweke utaratibu mzuri ili hata mtu ukiwa umestaafu ustaafu kwa amani. Usiogope katika miaka yako ya 70, 80 kwamba na wewe utagongewa mlango na kuchukuliwa na kutupwa huko, au utatukanwa tu kwamba wewe basi wewe kwa ndani sababu rais amesema. Haya mambo ya rais amesema, hapana. Na tukumbuke hii ni jamhuri jamani. Huwa kila siku napenda kukazania hii ni jamhuri, maana yake ni nchi ya watu, viongozi wanatokana na kuchaguliwa, sio watu kwamba kwa kuwa walilala kitanda kimoja kutokana na nasaba yao wao wametoa watu ambao ni bora zaidi kushinda wengine. Yaani mambo ya kifalme huko, sio katika nchi ya jamhuri. Sasa juzi mmeona hapa kujisahau kwa wenzetu, wameamua kusema kwamba hata na wenza wa viongozi wakuu kwamba wanastahili kupata pensheni. Wewe baba yako na mama yako hawastahili kupata pensheni, wewe uko kijijini. Sasa wewe wao una kitu, yani kwa sababu gani? Wewe kuwa kiongozi haikufanyi kwamba wewe uwe na haki zaidi kushinda mimi. Nafasi yako ya kutumikia uliomba kwamba unataka kuja kuwa mtumishi. Sasa ukiwa mtumishi haikufanyi wewe upate haki zaidi kushinda wengine ambazo wengine hawapati. Hatujatoa pensheni sisi kwa kila kwa mwenza wa mfanyakazi wa kawaida au mfanyakazi yote serikalini na yeye apate pensheni kwa sababu mume wake alikuwa na yeye anatumia muda mwingi. Sasa wale watasema na sisi tulikuwa tunatoka Dodoma, tunabidi tufanye nini? Tumetoka Dar es Salaam, tumetoka mikoani, tumemia Dodoma. Kwa hiyo lakini familia zetu tumeziacha huko, tunateseka, na wenyewe wapate pensheni. Haya mambo ya ajabu. Mimi mama yangu amefanya kazi, mwisho wa siku faili lake alionekani. Faili nani anaambia kwamba kumbukumbu zake zote hazijaingia. Pension amelipa kana kwamba hajawahi kupandishwa cheo. Mtu ametumikia serikali hiyo miaka yote, miaka 30. Sasa mtu akija kuniambia vitu vya ajabu hivyo, wakati mwingine maana yake watu wanachezea, wanakejeli akili za watu. Sasa ni vema tukaelewana kwamba lazima tuwe na katiba mpya. Kwa hiyo ningewasihi au ningewarai wa Tanzania tungeanzisha mapambano ya kudai katiba mpya kwa pamoja. Mshikamano wetu ni kwamba watu wote mshikamano wetu ni kwamba sisi wote ni Watanzania. Ndio kinachotuunganisha sisi ni Watanzania na nchi yetu ni Tanzania. Tupiganie hapo. Haya, wale ambao wanatutenga, ambao wanafuata maslahi binafsi ya muda mfupi, wakati mwingine ni vema tukaanza kuwafichua. Tukaanza kuwafichua kwamba wao hawatufai. Maana yake tunajua kwamba wanajiua kisiasa. Wanajiua kisiasa. Na tusio na kumbukumbu fupi kama maji ya mto juu ya hao watu. Kama watu wanaonekana kwamba hawaitaki Tanzania nchi mema kuhusiana na kuwa na katiba mpya, basi angalau tuamulike, huenda hawatufai, lakini tungependa wajiunge na sisi, na wao tungewataka waachane na kuangalia maslahi ya muda mfupi, bali tuwe na mtazamo wa kuangalia Tanzania ya mbele ya miaka 30, miaka 40, miaka 50, miaka 100. Kama watoto wetu na wajukuu zetu wataamua kufanya mabadiliko baadaye kwenye katiba hiyo ambayo tutaitunga, ni sawa, ni haki yao, lakini sisi angalau tunasema kwamba tuweza kuangalia machoni na kuambia tuliwaachia msingi mzuri wa namna ya kuweza kuendesha nchi yenu na kuweza kufanya nini, kustawi. Sisi tulishindwa huko nyuma, lakini angalau tulijirekebisha katika makosa yetu, tukaja na katiba nzuri. Tuna uzoefu wa nchi nyingine, tumeona wenzetu huko Kenya walivyohangaika, Afrika ya Kusini licha ya yale wote wakakuja na katiba hiyo nzuri kiasi. Na sisi tuna uzoefu kwamba tuliona wenzetu wapi walipatia, wapi walikosea. Kwa hiyo sisi tungetegemea kuwa na katiba bora zaidi. Hatutaki kuja na katiba ya kuungaunga tu, lakini ni katiba ya watu ambao wamefikiria, wakijua kwamba kuna makosa tuliyafanya kama nchi, uzoefu tulionao, na kwamba makosa hayo hatutaki kuyarekebisha, hatutaki kuyarudia. Tumeona makosa ya wenzetu na tumeona mazuri ya wenzetu, lakini vile vile kuna mazuri ambayo sisi tuliyafanya ambayo tungependa sasa ya nini yapate kinga ya kikatiba. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa napenda kusema kwamba mshikamano wetu utatokana na kwamba makundi mbalimbali ya vyama vya siasa, vyama vya kiraia, asasi za kiraia. Kwa kweli inabidi na asasi za kiraia zinyanyuke juu, zianze kuzungumzia swala la katiba kwa nguvu zote, kwa pamoja, kwa sababu kuzungumzia katiba haimaanishi kwamba umekiuka, kwamba hujihusishi na siasa, kwa sababu kuzungumzia katiba maana yake unazungumzia utawala wa sheria na ni jukumu la kila mtu kuweza kulifanya. Viongozi wa dini na taasisi za kidini tuweze kuzungumzia, wanafunzi wajitokeze mbele, hata wana michezo wajitokeze mbele, wakulima, vyama vya ushirika vijitokeze mbele, vyama vya wafanyakazi vijitokeze mbele. Yani hao watu wote, haya makundi yote inatakiwa yajitokeze mbele. Hata hao ambao siku hizi kwa bahati mbaya wametuasi na kusaliti nchi hii, waandishi wa habari na wenyewe wafanye nini? Wajitathmini na wajiangalie upya kutokana na haya matatizo ambayo yamejitokeza. Wamekubali na wao kulishwa vipande 30. Ndio maana hizi habari za msingi haziandikwi siku hizi, wamekuwa ni watu wa mapambio, na yani watu ambao hata ile haya na soni imekwisha. Kwa hiyo ni vyema kwamba wenyewe wajijue hivyo kwamba saizi wale ambao kuaminika kwao hakupo, lakini kama kuna watu ambao wana chembe chembe bado ya dhamira hai katika nani yao, wajitokeze mbele kwamba bwana, huu ni kuzungumzia masuala ya katiba, na tuanze kutuma hata vibango, vipeperushi, vinini kwenye vyombo hivi vya mitandao ya kijamii kuweza kuhimiza masuala haya ya katiba, na tuweze kuyazungumza kwa muda mrefu, ili kwamba sasa mwisho wa siku angalau ionekane kwamba kinachotakiwa na wananchi ni katiba. Na kwa hiyo tena sio swala la kwenda kuahirisha ahirisha na kutafuta visingizio vya miaka mitatu na kutupatia degree ya miaka mitatu, alafu mwalimu wa katiba ni nani? Eti tunaambiwa Wizara ya Katiba na Sheria, ambayo yenyewe elimu ilionayo ni ya katiba hii mbovu. Au kitu walichonacho ni kwamba wanataka kunini? Kulinda nani? Kulinda mfumo. Ya sasa hii sio sawa sawa. Tuna watu ambao mimi nilikuwa nafikiri kwamba watakaweza kutuandikia katiba ni wananchi wenyewe kupitia bunge lao la katiba watakalolichagua, na ndio hao sasa watafuta hao wataalamu, watapitia hizo za Warioba, watapitia za Kisanga, watapitia za nani, wataandika hiyo rasimu ya kwanza, itajadiliwa bungeni, na hilo bunge la katiba litajadili na kuturudishia sisi wananchi ili tupitie, tutoe maamuzi kwenye nini, kwenye kura ya uamuzi. Asante sana.
Shukran sana, asante sana Dr. Nshala. Nadhani hapo umeshatoa na kitu wanaita blueprint, yani.